بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الرحمن الغفار، مقلب القلوب والأبصار، عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Tunatanguliza maneno yetu kwa kumsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Yeye peke yake anastahili kutukuzwa na kushukuriwa Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha ambayo tunayoishi sisi binadamu, yanapita masiku, yanakuja masiku baada ya mengine, yanapita masiku baada ya mengine, wiki zinapita baada ya zingine, miezi inapita baada ya mingine, na tunapita mwaka baada ya mwingine. Haya yote ni katika ukubwa wake na ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. Na haya yote ambayo yanayopita haya katika wakati, katika zama, haya yote ambayo yanayopita kwa yule ambaye mwenye kufikiria, yanamwachia mazingatio fulani katika kichwa chake, yanamwachia mazingatio fulani katika akili yake. Lakini ukitazama kuna wale ambao siku zinawapitia, wiki zinawapitia, miezi inawapitia, hadi mwaka unawapitia, wao wapo katika ghafla, bado hawajazinduka, bado yale ule wakati ambao unaowapitia katika maisha yao haujawaletea mazingatio fulani, hawajafikiria katika ule wakati ambao unawapitia wao, hawajazingatia katika zile zama ambazo zinawapitia wao, wao katika ghafla. Na kuna wale ambao wamezinduka, wanahesabia muda unapita, siku zinapita, wiki inapita, miezi inapita, mtu anakwenda anazingatia katika nyakati hizo, anatazama nini nimefanya na nini nafanya na kitu gani ambacho naelekea kukifanya. Ibadallah, hadithuna alyawma an khuluqin dhamimin wa wasfin qabihin. Mazungumzo yetu ya siku ya leo yanakuja kuzungumzia katika tabia ambayo si nzuri, wa wasfin qabihin, na sifa ambayo iliyokuwa mbaya, usiba bihi kathirun minan nasi, ambayo sifa hiyo watu wengi wamepatwa nayo, watu wengi wamepata sifa hiyo. Fatahau fi durubi dunya shaika, wakawa wamezamilia na kwenda katika madhila ya dunia ambayo ni yenye kuumiza. Watabau shahawatiha alfania, na wakawa wamefata mazuri shahawa za hiyo dunia ambazo ni zenye kuondoka, watu wakawa wamefatana na hayo. Wanghamasu fi maladhatiha zaila, na wakawa wamezamilia, watu wakawa wamezamilia katika vitu vizuri, vitu vyenye kuvutia katika ulimwengu ambavyo ni vyenye kuondoka. Wanasu ma khuliqu min ajlihi min ta'atin wa ibadatin, na wakawa wamesahau kile ambacho walichoumbwa kwa ajili yacho katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Hayo maradhi au hiyo tabia au hiyo sifa ambayo iliyokuwa mbaya ambayo tunataka kuizungumzia ni sifa gani? Innaha alghafla, hakika sifa hiyo ni kughafilika, mtu kughafilika. Ni kitu gani ambacho kitakuja kukujuza ghafla, kughafilika? Na ni mangapi katika masaiba ambayo mtu anaweza akayapata katika kughafilika? Hii kughafilika ni kitu gani? Daun qabihun, huu ni Ugonjwa uliokuwa mbaya, ni ugonjwa ambao si mzuri hata kidogo, ugonjwa wa kughafilika. Manibtulia bihi watamakkana min qalbihi, yule ambaye atakayepewa mtihani wa kughafilika na yule ambaye kughafilika kutapata nafasi kwenye nafsi yake, la yanfa'uhu dhikra, hakika ukumbusho hautomfaa na chochote. Yule ambaye kughafilika kumeivaa nafsi yake, ukumbusho hautomnufaisha na chochote. Wala tufiduhu mau'izatun wala fikra, na wala mau'idha hayatomsaidia chochote, hayatompa faida yoyote, wala ukumbusho hautomfaidisha chochote, wala fikra ambayo anaweza kaipewa haitomfaidisha na chochote. Kwa yeye kusibiwa na magonjwa ya kughafilika, ameghafilika, yupo katika ghafla, amepewa mtihani wa kughafilika. Mtu huyo mauidha hayamtoshi, fikra hazikubali. Unamwambia ndugu yangu weka sawa, anakwambia hapana, utanambia nini? Ndugu yangu acha hilo libaya, anakwambia utanambia nini? Anakwambia mimi sitaki kusikiliza ya kwako. Yupo katika ghafla, yupo katika ghafla, amepewa mtihani wa kughafilika. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal atukinge na sifa hii iliyokuwa mbaya. Wala tuathiru fi nafsihi zajrun wala takhwifun, mtu ambaye nafsi yake imevawa na kughafilika, nafsi yake tayari imejawa ndani yake kughafilika, mtu huyo haathiriwi chochote katika nafsi yake, katika katazo au kemeo au hofu yoyote ile ambayo atakayowekewa, hawezi kuzinduka kwa chochote, kutokana na yeye nafsi yake tayari imefunikwa na magonjwa au sifa ya yeye kuweza kughafilika. Wala ayatun wala hadithun, wala aya wala hadithi haimwambii chochote. Yeye yupo katika ghafla. Unamwambia Allah amesema, anakwambia acha hizo aya zako, peleka msikitini, hadithi zako peleka huko huko. Yupo katika kughafilika, hazinduki huyu mwanadamu. Walghaflatu allati nuridu alhaditha anha watahdhira minha, na kughafilika ambako tunataka kukuzungumzia kwa sasa, na kughafilika ambako tunataka kukuwekea tahadhari kwa sasa, hiya alghaflatu an ibadati llahi wa liqaihi subhanahu wa ta'ala, ni kughafilika kutokufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kughafilika katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameghafilika, amesahau kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal na kukutana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ghaflatu fi mutaba'ati an-nafsi ala ma tashtahihi, na kughafilika kwa mtu kwenda anafata yale ambayo nafsi yake inataka. Kila chenye nafsi inataka anakwenda, kila chenye nafsi inamuelekeza anakwenda huko huko. Huyu ameghafilika, yupo katika ghafla, huyu yupo katika ghafla, huyu yupo katika ghafla, amejisahau, amejisahau kabisa. Wa min suwari alghaflati wa madhahiriha, na katika aina za mtu kughafilika, jambo la kwanza au aina ya kwanza katika aina za mtu kughafilika, alghaflatu an ayati llah, mtu kughafilika kwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus. Rabbul Izzati wal Jalal anasema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Rabbul Izzati wal Jalal anamwambia Firaun la'natullahi alayhi, baada ya kuweza kumwangamiza, anamwambia leo tutachukua hicho kiwiliwili chako, tutakiokoa, tutakitoa katika bahari ambalo tumekudidimiza ndani yake, ili iwe ni fundisho, iwe ni alama kwa wale ambao watakaokuja baada yako, iwe ni alama kwa wale ambao watakaokuja baada yako. Rabbul Izzati wal Jalal anaendelea akisema wa inna kathiran minan nasi an ayatihi laghafilun, lakini hakika wengi katika binadamu, wengi katika watu wameghafilika kutokana na aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, zile alama za ukubwa wake na utukufu wake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha. Wengi wameghafilika, wengi wameghafilika, hawaoni ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuletea alama zake za kumjua, za kumkumbuka, lakini wengi tumeghafilika, wengi tupo katika ghafla, tumejisahau, tumepotea kabisa, wala hatuzinduki katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea mbele ya macho yetu katika alama zake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa qala subhanahu wa ta'ala, na akasema tena Rabbul Izzati wal Jalal, wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha, na pindi ambapo anaposomewa huyo mja, anasomewa aya zetu sisi, anageuka kwa kiburi kana kwamba hazisikii.
kana kwamba hazisikii, anazigeukia, anazipa mgongo kwa kiburi, anageuka kwa kiburi kana kwamba hazisikii. Rabbul Izzati wal Jalal anasema kaanna fi udhunaihi waqara, kana kwamba katika masikio yake kuna ugonjwa wa kutokusikia. Anasikia aya zake Rabbul Izzati wal Jalal, anazipa mgongo kwa kiburi, kana kwamba katika masikio yake kuna ugonjwa wa yeye wa kutokusikia. Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia katika aya hii akisema fabashirhu bi'adhabin alim, mtu huyo ambaye anasikia aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo ambaye anapata ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala, anazipa mgongo, anaupa mgongo ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiburi, kana kwamba katika masikio yake kuna uziwi, basi huyo mbashirie kuwa atapata adhabu iliyokuwa kali kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe bishara kwamba atapata adhabu iliyokuwa kali kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Haya ni madhara ya mtu kutokujifunza au kuzingatia katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuzingatia katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Unazipa mgongo, hauzipi muda, basi ujue Allah amekuahidi adhabu iliyokuwa kali. Na aina ya pili ambayo tutaizungumzia katika aina za kughafilika, alghaflatu an ibadati llah, ni mtu kughafilika katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameghafilika kutekeleza ibada zake Rabbul Izzati wal Jalal, mtu amejisahau. An yatiha al-insanu fi durubi dunya au hayati dunya, ni mtu kuingia kupelekwa na madhila ya ulimwengu, amepelekwa na shughuli za ulimwengu, ulimwengu umemshughulisha, uhai wa dunia umemshughulisha. Wayusakhiru kulla taqatihi fil amali lihadhihi dunya alfaniya, na mtu huyo anachukua, anatumia nguvu zake zote, uwezo wake wote anautumia katika kuitumikia dunia, anautumia uwezo wake wote katika kukimbizana na dunia hii, dunia ambayo ni yenye kuisha, haitodumu milele. Wayansa ma khuliqa min ajlihi, na akasahau kile ambacho alichoumbwa kwa ajili yacho, wa huwa ibadatu rabbihi subhana, na kitu ambacho aliumbwa kwacho, aliumbwa kwa ajili yacho ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa ni kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, au liyuwahiduni, ili waweze kunipwekesha mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anatueleza makusudio makubwa ambayo yalimfanya yeye kuweza kutuumba sisi. Alituumba ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kufanya ibada. Hilo ndio lengo la kwanza, mengine yanafata nyuma, lakini sisi tunatanguliza mengine. Ibada ya Allah inakuja nyuma, ibada tunaiweka nyuma, tunasahau lengo ambalo tunapaswa kulitanguliza, ambalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo mwanadamu anasahau kile ambacho alichoumbiwa kwacho, alichoumbiwa kwa ajili yacho, ambacho ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La hamma lahu illa an yastamti'a bimaladhati hadhihi dunya alfaniya. Huyu mwanadamu hakuna ambacho kinampa stress, hakuna ambacho kinapeleka fikra zake isipokuwa ni yeye kustarehe na vitu vizuri vizuri vya ulimwengu. Ndio kitu ambacho kinampa starehe, kinachukua muda wake, kinachukua fikra zake, kinachukua akili yake, isipokuwa ni nini? Ni yeye kutazama nitapata kitu gani kizuri ambacho nitaburudika nacho katika ulimwengu, nyumba nzuri, gari nzuri, mavazi yaliyokuwa mazuri, nipate mali, nitajirike. Mtu hamu yake kubwa, fikra yake imepelekwa na hayo, akili yake imepelekwa na hayo. Yeye ndivyo anawaza, akilala akiamka anawaza ni dunia tu, akilala akiamka anawaza dunia. Ifikapo asubuhi yeye ni dunia, ifikapo jioni yeye anawaza ni dunia tu, wala hana muda wa kufanya ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, hana muda wa kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye vinavyochukua akili yake na mawazo yake ni yeye kuwaza namna atakavyostarehe na vizuri vya ulimwengu. Anawaza ni vipi atastarehe, ni vipi atapata starehe za ulimwengu, vipi atastarehe na vile vizuri ambavyo vinapatikana katika ulimwengu. Huyo vinamchukua akili yake. Wala hadafa lahu illa an yarkuba waraa shahawati hadhihi dunya azaila. Na huyu hana lengo mwanadamu, hana lengo lolote lile isipokuwa lengo lake yeye ni kukimbia tu nyuma Ya vitu vya dunia, shahawati za kiulimwengu ndizo ambazo zinampeleka yeye, lengo lake ni kukimbizana navyo tu. Vikienda kushoto naye yuko huko huko, vikikwenda kulia naye yuko huko huko, vikipanda juu naye anapanda, vikishuka chini naye anashuka. Hii ndio kazi yake yeye, kufatana na vile vizuri vya dunia, kufatana na shahawati za ulimwengu, vile ambaye nafsi yake inampeleka na kwenda hivyo hivyo, vile ambavyo nafsi yake inamsukuma kufanya bila kuzingatia hiki Allah anakiridhia au Allah hakiridhii, hazingatii hilo, yeye anaingia tu moja kwa moja bila kutazama. Iwe malengo yako ndugu yangu Muislamu, iwe malengo yako makubwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, malengo yako makubwa katika kila ambacho unachokifanya iwe ni kumridhisha Rabbul Izzati wal Jalal, isiwi ni katika kuiridhisha nafsi yako, isiwi ni katika kufata nafsi yako. Rabbul Izzati wal Jalal anatuambia yule ambaye atakayefata matamanivu ya nafsi yake, yule ambaye atakayepelekwa na matamanivu ya nafsi yake, fa innal jahima hiya al-ma'wa, hakika moto wa jahannam ndiyo itakuwa makazi yake. Rabbul Izzati wal Jalal anazungumzia sasa mwema, anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Na amma yule ambaye atakayeogopa siku ambayo atakutana na Allah, siku ambayo atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaiziwia nafsi yake kutokana na matamanivu yake, akaiziwia nafsi, nafsi inampeleka katika vibaya ambavyo imetamani, akaiziwia nafsi yake, Allah anakuhakikishia, anaweka taukidi kabisa, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo kwa mtu huyo ndiyo itakuwa makazi yake, huyo itakuwa makazi yake ni peponi, kwa yeye kuiziwia nafsi yake kutokana na matamanivu. Ghafilun an ta'ati rabbih, mtu ameghafilika katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ameghafilika. Mu'ridun an ibadati khaliqihi, mtu anapuuza kumwabudu muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mudhi'un lilfaraidhi, mtu anapoteza yale ambayo aliwajibishiwa juu yake, yale ambayo Allah ameyalazimisha juu yake, mtu anayapoteza, hayatekelezi, amepoteza kabisa. Musrifun fil maasi, mtu anakithirisha katika maasi, yeye maasi kwake hayana kipimo, maasi kwake hayana mipaka, yeye ni kwenda tu, wala hatazami nyuma, wala hatazami anapoelekea. Kile ambacho nafsi yake inamtuma anafanya, kile ambacho nafsi yake inataka yeye anafanya. Maasi yake hayana mipaka. Mufarritun fil qurbati, mtu anashindwa kufanya yale ambayo atakayomsogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameyatupilia yale ambayo atakayomsogeza mbele zake Rabbul Izzati wal Jalal. Mukthirun min as-sayyiati, mtu anazidisha katika mengi, katika maovu, mtu anazidisha maovu mengi, anafanya maovu usiku na mchana bila kipimo, bila kuzingatia, bila kuwaza haya maovu yangu mwisho wake ni wapi. Mtu anashindwa kufikiria. وقد توعد الله تعالى من يستكبر عن عبادته بأشد الوعيد. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa ahadi iliyokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa ahadi nzito kwa yule ambaye anayeweka kiburi, yule ambaye anaweka kiburi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye yeye na ibada hakuna ambapo anapokutania, yule ambaye ibada kwake usimwambii. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ahadi iliyokuwa nzito kwa mtu huyo. Rabbul Izzati wal Jalal anatuambia katika maneno yake matukufu akisema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanaoweka kiburi katika kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaiweka ahadi, anasema ya kwamba wale ambao wanaoweka kiburi katika kuniabudu mimi Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika watu hao ambao wanaweka kiburi katika kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wanyonge wadhalili. Wataingizwa katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wanyonge wadhalili, hawana chochote, hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina ya tatu katika aina za kughafilika, al-ghaflatu anil mauti wad-dari al-akhirah, mtu kughafilika kutokana na umauti na nyumba ya akhera huko peponi. Mtu anashindwa kuwaza kesho, mtu anaghafilika, ajui kama muda wote naweza nikafa mimi. Anasema Rabbul Izzati wal Jalali katika Suratul Mu'minun, Rabbul Izzati wal Jalal anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, pindi ambapo mpaka pale ambapo mmoja wao anakutwa na umauti, umauti unamfikia sasa, ule wakati wa mwisho, dakika ya mwisho, sekunde ya mwisho imefika sasa, umauti umekufikia wewe, unamuona malakul mauti huyo hapo anakuja kuchukua mzigo apeleke akwende. Qala rabbi irji'un, mtu muovu ambaye hakutanguliza mema kwake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kufika huu wakati, yupo katika sakaratul maut, imefika wakati wa kifo chake, malakul mauti amekuja kuondoa nafsi yake, malakul mauti amekuja kutekeleza kazi yake. Mtu huyu atasema rabbi irji'un, ewe Allah nirejeshe, ewe Allah nakuomba unirejeshe, nipe muda, Allah nirejeshe. Atamuomba Allah ampe fursa walau ya dakika moja, atamuomba Allah ampe fursa walau ya sekunde moja, ataombwa arejeshe. La'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niweze kufanya mema katika yale ambayo niliyoyaacha, niende kufanya mema. Mtu ataomba fursa ya kufanya yaliyokuwa mema wakati huo, wakati kifo kimemfikia, wakati wa umauti umemfikia, ndio anakumbuka kufanya yale ambayo ni yenye kumridhisha Mola wake. Amejisahau huyu mwanadamu mpaka kifo kinamfikia, anaomba rabbi irji'un, ewe Allah nirejeshe, ewe Allah nipe muda walau dakika moja, nikafanya yale ambayo sikuyatekeleza ulimwenguni, nikafanya yale ambayo niliyaacha katika maisha ya dunia. Ataomba hii fursa haipate, ataomba hii fursa haipate. Kalla, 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 innaha kalimatun huwa qailuha. Hapana, hapana kabisa, hilo ni neno ambalo tu anazungumza. Hata akipewa fursa huyu mwanadamu atarudia kufanya yale yale, atajisahau. Mwanadamu akiwa katika dhiki ndio anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuwa katika neema anasahau yote. Huyu hata akirejeshwa atarejea kuyafanya yale yale ambayo alikatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rabbul Izzati wal Jalal anasema tena katika maneno yake matukufu, anasema Rabbul Izzati wal Jalal katika suratul Munafiqun, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini kusikupumbazeni mali zenu, mali zenu zisikupeleki, mali zenu zisikufanyi nyinyi mkapumbazika mkasahau malengo yenu ya nyinyi kuumbwa, na watoto wenu wasije wakakupumbaza. Watoto wako ambao uliwazaa wewe mwenyewe, watoto wako wanaweza wakakupoteza kabisa, ukasahau malengo ya wewe kuumbwa. An dhikrillah, kutokana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anatukumbusha, anatuwekea tahadhari, hizo mali ambazo nimekupeni, hizo mali ambazo nimekuruzukuni zisiji zikawapoteza, zikawapumbaza kutokana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkasahau kabisa, mkamsahau Rabbul Izzati wal Jalal, mkasahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yenu. Allah anasema waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na yule ambaye atakayelifanya hilo, yule ambaye atakayepumbazwa na mali zake, akapumbazwa na wanawe, watoto wake ambao aliwazaa, yule ambaye atakayepumbazwa na hivyo, basi huyo ni katika wale ambao waliopata hasara, ni katika wale ambao walipata hasara. Hao wana hasara mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, hasara iliyokuwa kubwa. Rabbul Izzati wal Jalal anaendelea kutukumbusha, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toweni, jitoleeni katika vile ambavyo tulikuruzuku. Rabbul Izzati wal Jalal anakwambia yeye mwanadamu uweze kutoa katika yale ambayo alikuruzuku Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anatukumbusha min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti. Toa mapema kabla mmoja wenu umauti haujamfikia, na pindi umauti utakapomfikia mtu huyo, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akasema mtu huyo umauti unapomfikia, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, walau ungenichelewesha hata muda mdogo. Mtu anaomba fursa, Allah subhanahu wa ta'ala Japokuwa muda mdogo, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ili niweze kutoa sadaka na niwe miongoni mwa wenye kutekeleza yaliyokuwa mema, niwe miongoni mwa waja wako wema. Ewe Allah, nipe muda nende nikatoe sadaka, niwe miongoni mwa waja wako wema, ewe Rabbul Izzati wal Jalal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi ya mwanadamu pindi ambapo wakati unapofika. Nyakati zikifika, hakuna dakika utapunguziwa, hakuna sekunde utapunguziwa, hakuna sekunde utaongezewa wewe mwanadamu. Wakati ukifika umefika tu, hakuna pa kukwepea. Wakati wako ukifika umefika. Usizani ya kwamba utatoa udhuru ueleweke, usizani ya kwamba utaomba msamaha ueleweke kwa wakati huo, usizani ya kwamba wewe utaomba wakati walau wa dakika moja ueleweke wewe. Wakati ukifika umefika. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Na Allah haicheleweshi nafsi pindi ambapo ajali yake imefika, wakati wake wa kuondoka umefika. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yote ambayo mnayoyafanya. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, tumezungumza mengi, tumezungumza ambayo si machache katika kuonyesha kughafilika. Tunakuja sasa kuonyesha, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa hatari za mtu kusifika na sifa ya kughafilika, miongoni mwa madhara ambayo yanaweza yakatokea pindi ambapo mtu anapoghafilika, madhara ambayo unaweza kupatwa nayo pindi ambapo unapodumbukia katika dimbwi la kughafilika. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hii sifa ya kughafilika. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, al-ghaflatu sababun fil hirmani wal khusran, hakika kughafilika ni sababu ya wewe kunyimwa kheri, ni sababu ya wewe kuondolewa kheri. Allah anaziziwia kheri kwa wewe kusifika na sifa ya kughafilika, na pia vile vile ni sababu ya mtu kuipata hasara iliyokuwa kubwa. Faman istawlat al-ghaflatu ala qalbihi dhalla wa taha wa daa wa faqada kulla khairin. Mtu ambaye kughafilika kutakuwa juu ya nafsi yake, yule ambaye kughafilika kutaiongoza nafsi yake, nafsi yake ikajawa na kughafilika, basi mtu huyo atapotea bila shaka, mtu huyo atapotea. Wafaqada kulla khairin, na atapoteza kila kheri katika maisha yake ya ulimwengu. Fatarahu yaishu fi dunya kama taishu al-an'am, mtu huyo utamuona anaishi katika dunia, anaishi katika ulimwengu, anaishi juu ya ardhi kama inavyoishi minyama, anaishi katika ulimwengu kama inavyoishi minyama. Na wengi tumeanguka katika hali hii bila kujielewa, bila kukumbuka, wengi tumeghafilika. Ndugu zangu Waislamu, tuamke katika usingizi ambao tuliomo ndani yake, tuamke, tutoke katika ndoto ambayo tuliomo ndani yake, turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La hamma lahu illa fi ta'amihi wa sharabihi wa shahwatihi, mtu huyo hana hamu ya chochote, hakuna kitu ambacho kinapeleka akili yake na fikra zake isipokuwa yeye ni katika masala ya kula, kula kwake na kunywa kwake, na pia na shahwa zake, yale ambayo anayahitaji, yale ambayo nafsi yake inampeleka. Mtu anakwenda hivyo hivyo, hizo ndiyo haja zake. Yani ni kama minyama tu. Mnyama unaamka asubuhi ni kula, mnyama unaamka asubuhi ni kula, upate cha kunywa, upate sehemu ya kulala, upate vile vizuri ambavyo unavyopenda. Na kuna wale binadamu ambao wanaishi katika maisha kama haya, yeye ale, anywe, ashibe vizuri, afanye yale ambayo nafsi yake inataka, anaona hayo ndiyo maisha, anaona hapo amemaliza maisha. Hawa wanaishi kama minyama, hawana minyama, hakuna tofauti. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hii ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi.
Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika tumeuandaa moto wa Jahannam, tumeuandalia moto wa Jahannam wengi katika majini na binadamu. Allah ameuandalia moto wa Jahannam wengi katika majini na binadamu. Hao binadamu wala majini ambao wameandaliwa huyo moto wa Jahannam, ni kipi ambacho kimewasibu? Ni kipi ambacho walikifanya? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema lahum qulubun la yafqahuna biha, ni wale ambao wana nafsi ambazo hawazingatii kwazo, wako na nyoyo ambazo hazifanyi kazi, hawazingatii kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho ambayo hawayatumii katika kuona. Unamtazama, unamuona mwenzako anaona, lakini amefungwa, haki haioni. Huyu ni sawa sawa na kipofu. Kama umeziwia kuiona haki, umeziwia kuifata iliyokuwa ya kheri, umeziwiwa kufata yale ambayo ni mazuri, wewe unaona mabaya kwako ndio mazuri, basi wewe ujue huna tofauti na yule ambaye macho yake hayaoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kutuhakikishia hilo Rabbul Izzati wal Jalal, walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio ambayo hawasikii kwayo, hawayanufaishi. Haya masikio haya hayawanufaishi katika kusikia kwao. Ndio wale ambao tulisema wanasikia utajo wa Allah, wanasikia aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, anasikia maamrisho yake na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mustakbiran kaan lam yasma'ha, anageuka kwa kiburi kana kwamba hasikii. Huyu masikio yake hayamnufaishi chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutumia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katika macho, masikio, akili, fikra ambazo Allah amekupa, zitumie katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, zitumie katika kujisogeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utakuwa na macho na usiione haki, utakuwa na masikio na usiisikii kheri, utakuwa na akili na usifikirii mazuri, basi hizi neema zote kwako, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake ni sawa tu. Hizi neema ambazo Allah amekupa hizi, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake ni sawa tu, havikunufaishi na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna biayati llahi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, anasema ya kwamba na tuliwajalia hao binadamu masikio, wanasikia binadamu masikio, wa absar, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia macho wanaona, absaran, amewajalia macho wanaona, na pia vile vile Rabbul Izzati wal Jalal amewajalia kuwa na nyoyo, wanafikiria kabla ya kufanya jambo, anafikiria mwanadamu, fikra ina nafasi yake pindi ambapo unapotaka kufanya jambo. Lakini hivyo vyote havikuwanufaisha na chochote katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukumbusho wake Rabbul Izzati wal Jalal. Hili ni tatizo, hili ni janga. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hili tatizo. Na yule ambaye kughafilika kutajawa katika nafsi yake na akili yake ikapelekwa na kughafilika, la yantafi'u biayatin, huyu mtu anufaiki na aya yoyote katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuathiru fihi maw'idhatun, na wala mau'idha hayamuathiri kwa chochote. Utasema uzungumze sali zima saa mbili anakusikiliza, lakini maadamu katika nafsi yake yupo na ghafla, atashindwa kuzinduka, atashindwa kuifata haki, na haki iko inabainishwa kwake. Mtu huyu atashindwa kufata lililokuwa la kheri, na kheri iko inabainishwa kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake imejawa na kughafilika, ameghafilika kwenye nafsi yake. Kwa hiyo anakwenda anajisahau huyu mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia sasa, tumeizungumzia ghafla, tumezungumza madhara ya mtu kughafilika. Tunakuja sasa kuifunga hutuba yetu kwa kumalizia, tunakuja kuzungumzia subulul wiqayati min da'il ghafla, njia za mtu kujikinga na ugonjwa, njia za mtu kujiweka mbali na ugonjwa wa kughafilika. Ni zipi njia? Tunazungumza machache katika njia ambazo zinaweza zikamfanya mtu asighafilike, mtu asipatwi na ugonjwa wa kughafilika katika nafsi yake, asije akajisahau. La kwanza Tunalisema dhikrullahi ta'ala ni kumtaja Allah, kumkumbuka Rabbul Izzati wal Jalal. Hili ni jambo ambalo wewe litakufanya usighafilike. Kaa ukimkumbuka Allah mara kwa mara, mkumbuke Rabbul Izzati wal Jalal mara kwa mara, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika maneno yake Rabbul Izzati wal Jalal, anatuambia na umtaje Mola wako katika nafsi yako kwa unyenyekevu na hofu kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, umkumbuke Allah kwenye nafsi yako kwa unyenyekevu uliokuwa sawa sawa, na pia uwe na hofu kwake Rabbul Izzati wal Jalal bila kudhihirisha katika maneno au bila kuitoa kauli. Mkumbuke Allah kwenye nafsi yako, mkumbuke Rabbul Izzati wal Jalal asubuhi, mchana na jioni, umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin, na wala usiwi katika wale ambao walioghafilika. Allah anatuambia usiwi katika wale ambao walioghafilika, baada ya kutaja kumkumbuka Rabbul Izzati wal Jalal. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kukingwa na maradhi ya kughafilika. Allah anasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mkumbukeni Allah, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi, mkumbuke sana Allah, mkumbukeni Allah kwa muda wenu mwingi, mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wenu mwingi, muwe mnamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na mumsabbih Allah, mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni pote, mumkumbuke na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine ambalo litakufanya wewe kuepukana na maradhi ya kughafilika, qira'atul Qur'an, ni kuyasoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Isome Qur'ani, jipe muda wa kusoma maneno yake Allah, au jipe muda wa kuyasikiliza maneno yake Allah. Hii itakuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zitakufanya wewe kuepukana na maradhi ya kughafilika. Hakika haya maradhi ni mazito. Wengi ambao tunaanguka kwenye maasi, wengi ambao tunayafanya mabaya leo ni kwa sababu ya kughafilika. Tumeghafilika, muda unakwenda, mwaka huyu umepita, mwaka huyu unakwenda. Kuna wale ambao wameandaa kusherekea, mtu miaka 30 anasherekea birthday, anasema hii ni tariki yangu ya kuzaliwa. Ndugu yangu wewe utazaliwa mara ngapi? Ndugu yangu wewe utazaliwa mara ngapi? Wewe unasherekea birthday, mwaka umepita, sherehe za mwaka mpya zinakuja. Kuna wale Waislamu wale ambao ni wajinga katika Waislamu watachukua fursa yao na muda wao kwenda kusherekea hizo sherehe. Mtu huyu anashindwa kukumbuka ya kwamba namna siku zinavyosogea mbele ndivyo ambavyo nazidi kuisogelea akhera, namna siku zinavyokwenda mbele ndivyo nazidi kuachana na dunia. Analisahau hili mwanadamu, anasahau ya kwamba wakati unapita. Hii ni dalili tosha ya kwamba anaisogelea akhera na dunia yuko anaiacha. Lakini mtu anasherekea miaka 40, mtu mzima unafanya birthday. Hii ni katika upungufu wa akili. Mtu hujielewi unatoka wapi, hukumbuki ulipotoka wala hujui unapoelekea. Umesahau wewe, umejisahau wewe mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia nyingine ya kuepukana na kughafilika ambayo ni kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema enyi watu, umekujieni, yamekujieni mauidha yaliyokuwa makubwa ambayo ni kitabu chake Allah. Haya ni mauidha makubwa, hiki kitabu kitukufu ni mauidha makubwa ambayo Allah ametuletea kutoka kwa Mola wake, kutoka kwa Mola wetu Rabbul Izzati wal Jalal. Wa shifaa, na pia vile vile hii Qur'ani ni shifa, ni dawa, ni dawa, ni dawa ya kitu gani? Wa shifaa'un lima fi sudur, ni dawa ya yale ambayo maradhi ambayo yanapatikana katika nafsi. Una hasad, uko na husda kwenye nafsi yako, soma Qur'ani itatibu maradhi yako. Una roho mbaya, una chuki na mwenzako, soma Qur'ani utatoweka, haya maradhi yatatoweka.
Umeipoteza subra katika maisha yako, isome Qur'ani. Allah ataijenga subra kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako. Hakika Qur'ani, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sababu kubwa ya kukukinga na ghafla, ni sababu kubwa ya kukukinga na kughafilika, na hii ni shifa ya kuondoa maradhi ambayo yanapatikana katika nafsi. Allah hakuishia hapo, akasema wahudan, na hiyo Qur'ani ni uongofu kwa yule ambaye anayetaka uongofu. Hii Qur'ani ni uongofu. Wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma, ni rehma kwa wale ambao ni waaminifu, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie jambo la mwisho sasa katika yale machache ambayo tumeyakusanya katika kuonyesha sababu za mtu kuepuka na ugonjwa wa kughafilika. Majalisul ilmi wa dhikr, vikao vya elimu na utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika sababu ambazo zinamfanya mtu kuepukana na maradhi ya kughafilika. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake tukufu, Mtume wetu Muhammad anasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Mtume Muhammad anasema ya kwamba na wala hawatokusanyika watu katika moja ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, hawatokusanyika watu katika moja ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wakifundishana maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa utulivu utashuka katika kikao hicho. Allah atashusha utulivu. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anashusha utulivu katika nafsi za waaminifu. Allah anashusha utulivu katika nafsi zao ili imani yao iweze kuzidi, imani yao ipande, iweze kuzidi. Kwa hiyo katika sababu za mtu kuepukana na maradhi ya kughafilika ni utajo wake Allah. Vikao kama hivi, umekuja kusikiliza utajo wake Allah, umekuja kusikiliza ukumbusho wake Allah subhanahu wa ta'ala. Madarasa ya misikitini, Waislamu leo wanakimbia madarasa, hutowaona. Ukitia darasa msikitini unaona vitoto tu ndio vinakaa mbele yako, wamekimbia vikao vya elimu. Ndio maana ghafla imetukamata, kwa sababu hii ni sababu ya kuondokewa na ghafla, tumeitupilia. Lazima nafsi zetu zitavawa, zitakuja kuvawa na nini? Na kughafilika. Allah atukinge na kughafilika, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala sasa anatuambia katika yale yote mwanadamu unayafanya, katika madhambi makubwa au madogo ambayo unayafanya, ndugu zangu, la taqnatu min rahmatillahi abada, usije ukakata tamaa katika rehma za Allah. Mwanadamu usiyasikii haya ukavunjika moyo ukasema tayari mimi ni mtu wa motoni. La, usikati tamaa katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man taba wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye atakayetubia kwa Mola wake na akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, huyo atasameheka kwa yale ambayo aliyoyafanya. Kwa hiyo tuiharakie tauba, tutubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma waffiqna, ewe Allah tupe taufiki ya kutubia kwako Rabbul Izzati wal Jalal. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Rabbul Izzati wal Jalal aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.